Mary.
Vipi dokta? Kuna tatizo?
Ya, kuna jambo nataka nizungumze na wewe la muhimu sana.
Ni kuhusu Michael?
Ni vyema tukaenda kuongelea ofisini. Kwa naomba unifuate.
Sawa.
Ayo, mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa.
Unafikiria kitu gani baba? Maana nahisi yule mama anaweza kawa yeye.
Kwa nini unahisi kuwa atakuwa ni yeye?
Kwa sababu baba, tulivyoenda mara ya kwanza kwa yule anti, ilionekana kabisa waziwazi anaishi peke yake. Na majibu aliyotupa inaonyesha waziwazi kuna kitu alikuwa hataki kukiongea. Na pengine angeshindwa kuvumilia kabisa kama tungeendelea kuwepo. Sasa ni wazi kabisa sisi baada ya kuondoka atakuwa aliwasiliana naye ndo akaja pale.
Ya, makadirio yako kiasi fulani na make sense, ila siwezi kukubaliana na wewe moja kwa moja mpaka tupate uthibitisho.
Huo uthibitisho utapatikanaje?
Ndo mambo ya kukaa chini na kutafakari juu ya hilo.
Yes.
Asante dokta. Lakini umenipa wasiwasi mkubwa sana. Vipi kwani kuna tatizo?
Ya, kuna tatizo. Mama yako amenipa maelekezo ya kumwangalia mgonjwa kwa karibu sana. Lakini hajaniweka wazi nini kinachomzuia kuongea na ndugu zake.
Dokta, sasa wewe hapo wasiwasi wako uko wapi? Maana kama kutakuwa na lawama zozote au tatizo lolote, itakuwa ni juu ya familia yetu sisi.
Wasiwasi wangu ni kwamba huenda kuna kitu ambacho sio cha kawaida nyinyi mnanificha. Kwa sababu ameniomba simu kuongea na ndugu zake, mimi nikashindwa kumpa. Nilikuwa nasubiri kwanza nionane na wewe au mama yako ili mniambie nini kinachowazuia kufanya hilo swala.
Ni kweli upo sahihi. Ukweli ni kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa kwenye familia zetu zote, umeona? Kwa hiyo nisingependa kuliweka wazi kwa sasa. Lakini pia ukizingatia wakati anapata matatizo kama haya alikuwa na mimi. Kwa hiyo familia yake kama watajua kwamba amepata matatizo akiwa na mimi, itaongeza tatizo kubwa sana kwenye familia zetu. Kwa hiyo ni hilo tu, wala hakuna kitu kingine cha ziada.
Hayo mnaongea mnajitetea tu. Kumbuka mgonjwa amekuja hapa bila PF3. Hii inamaanisha nini? Hii ajali haijaripotiwa polisi. Sasa na unajua kabisa mimi nimempokea hapa kwa sababu ya heshima tu ya mama yako. Leo na kesho kutwa amepata tatizo huyu jamaa wa watu, nini kitatokea?
Lakini dokta, mimi naona kama ili tatizo haliwezi likatufanya tukafika huko kote. Na pia ningependa kuomba, naomba tusifikie huko tafadhali.
Maombi yana nafasi kwenye jambo la makusudi, Mary. Sijui unanielewa? Sasa kaa ukijua kesho na kesho kutwa mimi nitaingia huko wodini. Sawa? Na akiniomba simu mimi kwa namna yoyote ile sita sita kumpa mawasiliano. Sasa kitakachotokea familia ya kwenu na ya kwake, hiyo itakuwa ni juu yenu nyie. Mimi ninachofanya hapa natetea kibarua changu.
Mbona wagonga mlango kiasi hiki? Kuna nini?
Kwa sababu pengine usingeweza kusikia kama mara zote nilivyokuwa na kuona.
Haya, nimeshafungua, unasemaje?
Swala langu ni lile lile. Mume wangu ameondoka nyumbani na simu zake zote hazipatikani, na kazini ameomba likizo. Baadaye ameenda kuomba uhamisho bila mimi mkewe kupewa taarifa. Nataka kujua hayo ndio matunda ya vikao vyenu vya siri?
Nilishakwambia mbele ya mwanangu sababu ya mimi kuja kuonana na mume wako. Hayo unayoongea hapa mimi siyajui na wala sijui lolote.
Usinione mimi mjinga kuja hapa, wakati nitegemea majibu yako ni hayo hayo. Na kitu kingine, unadhani kuumia kwa yule kijana, polisi wanaweza wakadhani kwamba ni bahati mbaya na hamna uhusiano wowote?
Unaongea nini wewe? Kijana gani unayeongelea? Mbona mimi sijui chochote?
Usijitie wazimu, najua kila kitu. Yule kijana aliyekuja kwangu akiongozana na binti yako, mara baada ya kutoka kwangu alivamiwa na wahuni na akajeruhiwa Unadhani bahati mbaya na sio njama zenu?
Hicho unachokiongea mimi sijui chochote. Naomba uondoke hapa nyumbani kwangu. Nina mambo muhimu sana kutafakari asubuhi hii.
Naondoka, lakini kaa ukijua mambo yameshaharibika na sitakaa kizembe kama nilivyokuwa mwanzo.
Mungu wangu, mbona haya mambo yanakuwa hivi? Na huyu naye tayari ameshajua kuhusu Michael. Nitafanyaje sasa? Na hii siri ya Dr. Kuria ni nani aliyemwambia? Wakati ni mimi na yeye tu tunaijua. Hapana, ngoja nihakikishe isije kuwa wananichezea akili yangu.
Habari za saizi mama?
Ni nzuri za kwako.
Ni nzuri. Naona una mwendo mrefu sana na jirani hapa usafiri ni wa shida. Pengine itakuwa vizuri kama nitakupatia lift.
Nashukuru, hata hivyo siende mbali sana.
Mama, najua ya kwamba ulikuwa umeenda nyumbani kwa yule nesi. Lakini kama hutojali, pengine tunaweza tukajaribu kuzungumza mawili matatu juu ya kile ambacho ulienda kuongea naye.
Wewe umejuaje kwamba nilienda kuongea na yule nesi wakati tulikuwa watu wawili? Kwanza wewe ni nani?
Hilo litafuata baadaye, swala la kunitambua mimi. Japo najua kama unajua kuhusiana na mgonjwa aliyoko hospitali. Ukipanda kwenye gari utakuwa mwanzo mzuri wa kunijua. Naomba unikubalie tafadhali.
Hey, hey. Oh, yeah. Ng'ombe wa masikini hazai na akizaa na lawama, kila nachofanya mia kikai, yani kama mepatwa lana. Dunia nzima imenitupa na sina pa kuegemea, na isi Muumba amenisusa, huenda kuna kitu nimeshakosea. Matatizo ya kwangu mimi kila kukicha
Alo, Nurse Helen. Mbona unapiga simu wakati tumeshakubaliana na namna ya mimi na wewe kuzungumza?
Nimekupigia kwa sababu mke wako ametoka hapa nyumbani kwangu na tayari ameshajua kila kitu, kwamba uliomba likizo na baadaye kuhamishwa kazi.
Pamoja na hivyo, lakini mimi na wewe tumeshatengeneza namna ya mawasiliano na nimeshakueleza ni very risky kwa wakati huu mimi na wewe kuzungumza. Hivyo nadhani mtu akichukua simu, akachukua namba yangu mimi akaanza kunipigia na kunifuatilia. Si unajua hakuna mwingine ambaye anafahamu hili tofauti mimi na wewe.
Hata hivyo alinitishia kuhusu Michael. Hata tukio lilotokea nadhani kuwa tukio la kawaida tu.
Okay, sawa. Kata simu, mimi nitakutafuta tuweze kulijadili hilo swala. Kata simu.
dunia ina vingi vyenye siri. Oh. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh.
Wewe vipi?
Nilivyokuwa nimekuacha.
Wala hakuna tatizo.
Nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh, nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Mimi ni shujaa.
Mbona sura yako inaonyesha huna furaha kabisa? Kuna shida gani huko utokako?
Kawaida tu. Michael, unajua mamangu ananipa mawazo sana. Inafikia wakati hadi kuna baadhi ya vitu akiniambia nifanye nakataa.
Sijakuelewa nini maana ya usemi wako.
Unajua mimi ni mtu mzima sasa. Na kuna baadhi ya vitu sitakiwi kufichwa kabisa. Hasa vile vitu vyangu vya muhimu natakiwa nijue. Ni muda mrefu sana nilikuwa nikimsumbua mama yangu kuhusu baba. Natamani hata leo aniambie kwamba baba yako ni huyu hapa. Basi na mimi roho yangu iwe na amani. Lakini ninavyomsumbua ndivyo jinsi anavyozidi kunikwepa na kunisumbua. Wewe huoni kama hii ni kunikosesha haki zangu za msingi mimi?
Ah, ni tatizo kweli hilo. Lakini mimi nafikiri hilo lipo ndani ya uwezo wa familia yenu. Ila mimi kinachonishangaza, kwa nini mpaka sasa bado hujataka kuwasiliana na ndugu zangu?
Michael, hivi kwa nini wewe unakuwa ni kigeugeu sana? He? Muda sio mrefu umemaliza kuniambia kwamba hayo mengine hayakuhusu, wewe cha msingi ni afya yako iendelee vizuri. Sasa mimi hapo lawama ziko wapi? Au kosa langu mimi hapo ni nini?
Mbona mimi nashindwa kuunganisha nukta? Hiyo hati imefikafikaje mikononi mwa Devi?
Nahisi kuna siri kubwa, hata mimi nataka kujua.
Sawa, kabla ya kwenda huko, hebu jiulize. Kama hati aliitoa Mama Linda na inajulikana waziwazi, Mama Linda na Devi hawaelewani kabisa. Imekuwaje awe nayo Devi, mtu ambaye hawapatani na aliyeitoa?
Lydia, hebu mwambie unachokijua. Sio vyema kumwacha mtu kwenye wasiwasi juu ya hilo.
Ndiyo, niambieni, kumbe kuna jambo.
Iko hivi, siku ile Laula alivyoenda kule nyumbani, alimkuta mtu tunayemdhania kuwa ni Dr. Kuria. Michael alinipigia simu akaniambia ni mdadisi Devi kama anaweza kumkumbuka mtu yule aliyemuona pale nyumbani, nami nikafanya hivyo.
Na mbona mimi sijasikia ukimtaja Devi katika hii habari ya Dr. Kuria?
Ni kweli, wakati Mama Linda anamsindikiza pale nje, Devi alienda pale kuniulizia.
Hapo kidogo umeweka maneno sawa sawa. Hebu endelea sasa nijue kuhusu uhusiano huo.
Baadaye Devi alinipigia simu akadai kuwa anamjua mtu aliye na hati hiyo, ama niseme anajua hati iliko. Lakini nilipoenda pale aliongea kana kwamba kuna kitu anakificha, na leo anapiga simu na kudai kuwa hati anayo.
Hapo sasa nimeanza kunusa harufu ya Devi kujuana na huyo Dr. Kuria. Au pengine mama yenu alikuwa anazuga kutopatana na Devi wakati wanawasiliana eti?
Inawezekana hata mimi niliyafikiria hayo yote mawili.
Mimi nadhani mengine tutayajua huko huko. Kwa sasa ngoja niwahi niende huko nikaone kama kweli ndio yenyewe.
Nimekuuliza njia nzima ila hukutaka kujibu.
Mama, unatambua kabisa kwamba mazungumzo mazuri ni mazungumzo yale yanayofanyikia nyumbani. Ama pengine hujapenda mimi na wewe tuzungumzie nyumbani kwako.
Nisingependa tusingefika hapa, ila kwa kuwa tumeshafika hapa, nia ninayo, nataka kujua hayo mazungumzo, ila nataka kujua unaongelea nini.
Ni swala nyeti kidogo, linahusiana na Michael. Pengine mumeo Dr. Kuria anaweza kawa anahusika juu ya hili.
Karibu.
Asante mama.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa.